Bosi mwenye mabanda alikuwa anachoma takataka pembezoni mwa mabanda ya kwetu. Baada hapo alipochoma takataka, mlinzi akamwona Masai akamwambia usichome takataka, akaanza kuchoma takataka. Baada hapo akajua labda moto umeshazima. Alivyoondoka, kumbe nyuma moto ukapamba moto.
Moto huo umeibuka majira ya saa 2 asubuhi na kuteketeza vibanda 10 vya wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao nje ya soko la Sabasaba. Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Jabir Shekimweli akizungumza na waandishi wa habari eneo la tukio amesema chanzo cha moto huo kimetokana na uzembe kwa baadhi ya watu kuchoma takataka bila kufuata utaratibu, ikiwemo kujiunganishia umeme kiholela.
Kwamba ajali hizi za mioto kwa sehemu kubwa huwa sio za bahati mbaya, ni vile tu watu hawachukui tahadhari na mambo ya kuyachukulia kwa mzaha mzaha. Kama huyo alikuwa anachoma taka asijue kwamba nature ya eneo la biashara lilivyo, moto unaweza ukatapakaa kwa upepo mkali na kadhalika, kwa kimbunga na kusababishia ajali. Lakini pili, uunganishaji holela wa umeme, na tunataka wenzetu wa jeshi la zimamoto sasa wapite eneo la kuzunguka hili soko kukagua mifumo hii ya umeme, lakini pia mifumo ya usalama wa kuweza pia kurescue hiyo umeme, kwa maana uwepo wa fire extinguishers pamoja na maji ambayo pengine kuna visima ambayo tumechimba na kadhalika.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ndio lenye jukumu la kukabiliana na majanga ya moto. Kamishna msaidizi mwandamizi ambaye ni kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa Jurishaeli Mfinanga, mara baada ya kudhibiti moto huo akatoa neno.
Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tutafanya tena ukaguzi wa kina kupitia kwenye masoko yote yaliyoko mkoa wa Dodoma, japo hiyo kazi ilishafanyika, yaani kwa sababu mvua nazo ziko karibu kunyesha na matukio kama haya yanakuwa ni mengi kipindi cha mvua, hasa kwa kuzingatia hizi sababu nilizozitaja. Tutafanya tena ukaguzi huo ili kujiridhisha kwamba wanatumia umeme kwa usahihi au wameunganishiwa kwa usahihi ili kuepusha mambo kama haya ambayo yanaweza yakajitokeza.
Wahanga wa tukio hilo la moto wanabainisha athari ya moto huo.
Bosi mwenye mabanda alikuwa anachoma takataka pembezoni mwa mabanda ya kwetu. Baada hapo alipochoma takataka, mlinzi akamwona Masai akamwambia usichome takataka, akaanza kuchoma takataka. Baada hapo akajua labda moto umeshazima. Alivyoondoka, kumbe nyuma moto ukapamba moto, ukaanza kuwaka moja kwa moja, ndio ukaanza kwenye banda langu, ukaanza kusambaa kwenye mabanda mengine.
Katika banda lako
ni madraya, dryer moja pamoja na vifaa vya makeup.
Kuna kitu ambacho umekiokoa?
Nimeokoa dryer moja na stima. Pia vingine vilivyobakia vimeungua.
Moto huo umedhibitiwa kwa ushirikiano wa jeshi la polisi na kikosi cha zimamoto na uokoaji jijini Dodoma. Nikiripoti kutoka Dodoma, Twaha Kivare, Star TV.
Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.